Naam, mpenzi mfuatiliaji wa akaunti yangu ya YouTube, akaunti mpya kabisa ambayo ina program maalum kabisa ya kuweza kufanya interview na wajasiriamali ambao wamefanikiwa katika ujasiriamali wao. Wameacha mambo mengine, wameamua kujiingiza katika ujasiriamali. Leo niko na mjasiriamali nguli, naweza nikasema, lakini ni chipkizi. Mimi katika mfululizo wa interview zangu nitakuwa nashughulika na watu ambao ni chipkizi katika lengo la kutaka kuwainua na kuweza kuwatambulisha, lakini pia kuweza kutambulisha kazi zao ambazo wanazifanya ili ziweze kusambaa na kuweza kupata wateja wengine, na yani kikubwa ni masoko pia, lakini pia watu wengi wengine, vijana wengine waweze kujifunza vitu vya msingi sana kutoka kwao. Ninaamini vijana wanatamani kujifunza vitu. Kuna vijana wengine ni waoga kuchukua maamuzi, uthubutu, wanashindwa kuthubutu, lakini wanapokutana na watu ambao wameweza kufanikiwa, wameweza kufanya kujiingiza kwenye ujasiriamali, basi ile tunaita confidence level inapanda ya kuweza kuamua kuchukua hatua ili tuondokane na tatizo la kuambiwa kwamba vijana wengi hawaajiriki, vijana wengi hawana kazi, vijana wengi ni jobless, wanazulula. Hiyo kauli sio nzuri kwa kijana wa Tanzania ambaye ana nguvu na ana akili ya kuweza kufikiri. Sasa leo niko na mjasiriamali chipukizi kabisa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baada ya kuhitimu aliamua kujiingiza katika ujasiriamali kama chaguo lake la kwanza. Sina mengi sana ya kuzungumza, yeye yupo. Karibu sana rafiki yangu na mgeni wetu katika siku ya leo. Watazamaji wanatuzama wakati huu wanahitaji kujua mengi kutoka kwako. Pengine unaitwa nani?
Asante sana ndugu Moses Mkemwa. Kwa jina naitwa Ezeckiel Anodi. Mimi ni mjasiriamali na kama utambulisho ulivyotangulia kunitambulisha, ni kweli mimi ni mjasiriamali na nafurahia ujasiriamali.
Oh, unaufurahia ujasiriamali. Pengine hebu tueleze, vijana sasa hivi wanakutizama na wewe ni kijana ambaye unaweza ukawa ni mfano kwao, pengine wakitaka kujifunza mengi kutoka kwako. Pengine kwa nini uliamua kuacha profession yako, na pengine utatuambia ulikuwa ukisoma nini chuo kikuu na nini, ukaamua kuacha huko, ukaamua kujiingiza katika ujasiriamali?
Kimsingi sababu ziko nyingi, lakini kubwa ni baada ya kupima kwamba kuajiriwa kwenye ajira rasmi ya serikali na kujiajiri wapi kuna uzito. Kwa baada ya kupima niligundua kwamba nikijiajiri mimi mwenyewe kuna uhuru na kuna faida nyingi sana za ujasiriamali. Faida ziko nyingi, mojawapo ya faida ni ule uhuru kwamba mtu anapoamua kujiajiri mwenyewe, yeye ndio anayekuwa bosi wa kampuni yake, ndio bosi wa ofisi yake, na ni kwamba yeye hawi chini ya mtu, lakini wewe unaweza ukaweka watu chini yako. Na kikubwa katika hilo eneo, unapoamua kujiajiri unakuwa na wewe ndio unayeweza kuutunza muda wako, na kwa namna hiyo unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu muda ndio kitu muhimu sana katika swala la mafanikio. Kwa hiyo mtu anapoanza kufanikiwa lazima kwanza awe na muda wa kutosha. Unapokuwa na muda wa kutosha unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini unapokuwa umeajiriwa lazima utafanya kwenye kazi moja. Lakini nirudi kwenye swali leo niuliza kwamba labda nilisoma nini katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nilisoma fani moja inaitwa Heritage Management and Cultural Tourism, au kwa Kiswahili inaitwa uongozi katika urithi na ujasiriamali kama kozi.
Okay.
Yeah.
Uongozi katika urithi na ujasiriamali. Yeah. Sawa. Aha. Kwa hiyo baada ya kuhitimu ulichukua muda gani pengine mpaka ukaamua kujiingiza katika ujasiriamali, na huko kuna hatua gani ambazo umezifanya na pengine unafanya nini mpaka sasa?
Kimsingi nilipomaliza tu chuo, kwa kweli sikuhangaika kabisa na bahasha kwa habari ya kutafuta kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu nilikuwa najua kwamba moyoni mwangu kuna kitu gani. Moyo wangu unapenda ujasiriamali na ujasiriamali kwangu unasema unatembea kwenye damu. Ya? Kwa hiyo tangia mwaka 1999 nilikuwa nina ndoto za kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma kozi ambazo zenyewe zinanishape ili zinaniandaa kuwa mjasiriamali. Ndio maana nikasoma, kama ukisema uongozi katika urithi, katika fani yangu nilisomea zaidi, niliwekeza nguvu kubwa katika swala zima la utalii. Na unapozungumzia katika utalii, utalii ni biashara, na nikasoma ujasiriamali. Kwa hiyo ikawa inaniandaa mimi kufahamu ni vitu gani ambavyo natakiwa nivizingatie au vitu gani natakiwa nivifanye, vitu gani sivifanye ili niweze kufanikiwa. Yeah.
That's very great.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Nikupongeze kwanza.
Yeah.
Na Niseme ni jambo ambalo pengine vijana wengine wanaomaliza chuo kikuu, vyuo vikuu tuseme, wamekuwa ni ngumu kuweza kujiingiza huko.
Yeah.
Na tunaona watu wengi wanahangaika kama ulivyosema huko hangaika na bahasha, lakini vijana wengi wanahangaika na bahasha. Na pengine wengine wapo wanakusikiliza sasa hivi wanahangaika na bahasha. Pengine ni nini ambacho wewe kilikusababisha ukaacha kuhangaika na bahasha? Pengine uwasaidie vijana ambao wanakusikiliza. Ujasiri huu uliupata wapi? Ilikuweje? Hebu tuambie.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba ujasiriamali kwangu mimi sio last option. Yaani si jambo ambalo labda ni kama kitu cha mwisho kwamba baada ya kuonekana labda nilihangaika nikakosa ajira nikaamua kuingia kwenye ujasiriamali, la hasha. Lakini niliingia kwenye ujasiriamali kwa sababu nilikuwa ninaupenda na nilikuwa na ndoto za kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo kikubwa kilichonifanya mimi niweze kufanya haya ninayofanya mpaka sasa hivi ni kwa sababu nilikuwa na ndoto kwamba siku moja nataka niwe mjasiriamali mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Na uliniuliza swali moja, unafanya nini?
Nilitaka nije kwenye hilo swali.
Hiyo kitu sikuweza kujibu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo mimi nafanya, mimi naandika vitabu vya ujasiriamali.
Okay.
Yeah, naandika vitabu vya ujasiriamali.
Kitabu cha kwanza hicho.
Lakini pia mimi nafanya biashara ya mazao ya misitu. Ikiwa ni pamoja na mbao, milunda na mabanzi.
Okay. Aha.
Yeah.
Kwa unafanya biashara kwa maana kivipi? Unavuna mwenyewe? Yaani inakuwaje? Unauza au unatoa shamba? Yaani vipi yani?
Okay.
Tupate namna ya.
Namna ya mfumo wangu wa biashara ni kwamba nimenunua mashine, naenda nanunua misitu, naingiza mashine, navuna mbao, napeleka mjini na kuanza kuziuza. Yeah, huo ndio mfumo wa biashara ambao niko naufanya mpaka sasa. Yeah.
Pengine interview hii inaweza ikatusababisha pia ukazidi kupata soko.
Ndio.
Na biashara zako unafanyia katika maeneo gani zaidi na nini?
Kwa sasa hivi nimejikita zaidi katika mkoa wa Iringa na katika mji mdogo wa Ilula, lakini as long as time inavyoenda mbele nafikiria kujipanua zaidi kwa kuzisambaza mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma. Lakini kwa sasa hivi nimejikita zaidi katika mkoa wa Iringa, lakini kwa mujibu wa malengo yangu ni kwamba kadri ya muda unavyozidi kusonga mbele nitapanua mipaka na nitafika kwenye viwango vya kusafirisha katika hiyo mikoa, na Mungu akijalia zaidi hata nje ya nchi.
Asante. Turudi katika swala la kujiajiri.
Ndio.
Leo nilikuwa nasikiliza radio.
Ndio.
Walikuwa wakiongelea juu ya tatizo la ajira hapa nchini, na kuna baadhi ya watu walikuwa wakicomment, wanatoa mawazo yao, wanasema katika awamu hii ya mzee wa hapa kazi tu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, inawezekana eneo la ajira likaweza kuwa sawa kutokana na msisitizo wa Magufuli kuweza kuhamasisha kazi hususan kwa vijana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini bado inasemekana vijana wengi hawaajiriki. Nilikuwa nasikiliza takwimu nasema 62% ya wanavyuo ambao wametoka vyuoni bado hawa qualify au hawatoshelezi, hawakidhi, yes, kuweza kufanya kazi.
Yeah, hawakizi vigezo. Yeah.
Unaweza kuliongeleaje hili?
Hili mimi kitu ambacho naweza kusemea kikubwa ni kwamba serikali kama serikali ndiyo ambayo ndiyo yenye jukumu ya kuandaa vijana wa namna gani. Kwa hiyo inapofika hatua watu wa serikali wenyewe wanafika wanasema vijana hawaajiriki, wakati serikali ndiyo iliyotengeneza mfumo wa elimu. Ni kwamba tatizo kubwa la vijana kutokuajirika limetengenezwa na serikali yenyewe ambayo imeandaa mifumo ya elimu ambayo inamwandaa kijana asiajirike. Kwa namna gani? Ni kwa sababu mfumo wetu wa elimu Tanzania haumuandai kijana kufikiri nje ya box. Lakini unamwandaa kijana kukariri. Sasa maisha ni zaidi ya kukariri. Maisha ni kuelewa vitu na kuifanya practically, yani kufanya kwa vitendo. Sasa ukiangalia nature ya elimu yetu imekuwa ni elimu ambayo inamwandaa mtu katika namna ya kukariri. Kwa hiyo mtu anakuwa anaandaliwa kukariri majibu. Kwa anapoenda kwenye mtihani anaenda kumwaga yale majibu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wengi wameweza kufaulu mitihani, lakini unapomtoa kwenye chumba cha mtihani kumweka kwenye maisha ya kawaida utakuta anafeli. Kwa nini? Kwa sababu aliandaliwa kukariri. Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa, na ni kwa sababu ya mfumo wa elimu haumwandai mtu kufikiri. Endapo watu wangeandaliwa kufikiri kwa kina, basi watu wangeweza kujiajiri na watu wengi wasingelalamika kwamba ajira hakuna na vitu kama hivi.
Pengine swali la uchokozi, Bwana Ezeckiel.
Yeah.
Umeongea kitu kizuri. Umesema ni mifumo ya serikali haiwaandai watu kutoka nje ya box. Lakini pengine tukikuangalia wewe, pengine naamini unaweza ukajiita hivyo, na pengine na mimi naweza nikaona hivyo, umetoka nje ya box kutoka, lakini uko katika serikali hii.
Yeah.
Unawezaje kulisemea hilo? Umesema serikali imeandaa mifumo ambayo haiwezi mtu kumwandaa kujiajiri, lakini still umetoka katika mifumo hiyo.
Okay.
Unaweza kuliekaje?
Hili naweza nikaielezea hivi ni kwamba Asilimia kubwa, yani mfumo wa elimu haumwandai mwanafunzi kufikiri kwa kina. Kwa hiyo ni wachache wenye juhudi binafsi ndio wanaoweza. Ndio maana kwamba katika asilimia hizo 61 ya wasomi wa vyuo vikuu hawaajiriki. Kwa hiyo ni asilimia 39 tu ndio wanaoajirika, si ndio? Maana yake ni kwamba hii asilimia ndogo hii, hao walikuwa na juhudi binafsi, kwamba mtu anakaa anajitambua kwamba maana tunasema ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri ni pamoja na juhudi, serikali lazima itimize wajibu wake, lakini walimu wafanye juhudi, wafanye wajibu wao, lakini pia mwanafunzi husika anao wajibu fulani ambao anayo nafasi yake.
Ana nafasi yake ya kufanya.
Kwa hiyo labda mimi niseme kwamba hata mimi serikali ndiyo ina mkono kuniandaa mpaka kufikia hapa, lakini pia kuna watu ambao nimesoma nao shule zile zile, chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nao wapo katika wale wale wanaolia ajira wakati tumesoma wote. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba hata juhudi ya mtu binafsi inahusika, kwamba serikali lazima itengeneze mazingira, lakini pia na watu wajiandae kufikiri kwa kina na wajiongeze.
Wajiongeze. Aha.
Tunasema hivi kwamba Albert Einstein aliwahi kusema hivi, ujinga ni kufanya jambo lile lile kwa namna ile ile ukitegemea kupata matokeo tofauti. Kwa hiyo lazima tubadilike.
Asante. Basi nilikuwa na mengi ya kuzungumza na wewe na ninaamini tunaweza kuzungumza mengi zaidi, lakini nitakuona kwa wakati mwingine. Naamini bado watu watamani kujifunza vingi. Asante sana kwa mchango wako, na bila shaka una mengi ya kuambia tunapoagana, pengine unaweza kuambia nini wanaokutazama?
Kitu ninachoweza kusema ni kimoja tu ya kwamba maisha ni zaidi ya elimu darasani, na watu wajiandae kufikiri kwa kina, kwa sababu kwa kufikiri kwa kina ndivyo ambavyo siku zote kunaleta suluhisho katika maisha. Asante kwa kunialika.
Asante sana, shukrani.